Karibu tena kwenye awamu ya pili ya kipindi ZIlizala Viwanjani. Mimi ni Jeff Mogire na nilikuahidi kwamba awamu ya pili itakuwa ni mazungumzo na Alex Muteshi, mmoja kati ya maafisa wakuu wa AFC Leopards, timu ya Ingwe. Ingwe ya Matere wanasema sijui inamaanisha nini bwana Muteshi.
Kuna makucha kama ya leopard.
Ingwe iko na makucha kama ya Leopards, so wanasema Ingwe ya Matere.
Yeah. Kabisa. Kuonyesha kwamba si ya mchezo.
Si ya mchezo. Bwana Muteshi, tuzungumzie Leopards kwa kirefu ama kwa mapana marefu. Tukizungumzia timu hii tunakumbuka kwamba hii ni timu ambayo ilianza zamani sana pamoja na timu ya Gor Mahia. Zimekuwa ni timu kubwa sana, zina wafuasi wa wengi sana, zinafanya vizuri nchini na nje ya taifa, lakini timu hizi bado zinaonekana kama hazina nguvu, haziwezi kujisimamia peke yake, lazima ziwe na ufadhili, lazima tuite kila wakati, tuite mchango. Kama patron, hii inakuudhi vipi?
Asante sana kwa hiyo swali. Ile kitu nitakana ujue kama for example FC Leopards ni timu ya community. Na siku hizi tumepata sasa timu ambazo zinakuwa supported na makampuni. So ile shida kubwa kabisa tuko nayo ni shida ya ufadhili. Because sisi tunategemea fans wetu kuja kwa kiwanja ndio tupate pesa ya kutosha ya kutusupport. Na hapa tunaona kama timu za kampuni hizo funding yao iko inaendelea tu.
Niendelee tu.
Na unaona sasa kama kwa wakati huu ndio timu haifanyi vizuri, kama haifanyi vizuri mashabiki wetu wanasusia kuja.
Unakusia kuja uwanjani.
Na wakisusia hiyo inamaanisha kwamba ile revenue tukipata hatutapata.
Hamtapata.
Ingawa tuko na support ya wafadhili kama for example sasa Betika ambao ndio wanatusupport na tunawashukuru, lakini lazima tena tupate ya kujazia kutoka kwa our fan base. So the biggest challenge ambayo tuko nayo ni hiyo ya pesa, because unajua kama uko na pesa utaweza tena kusajili players ambao ni wazuri, na kama hauna pesa itakuwa ni ngumu.
Mlikuwa na mpango
Yeah.
si kitambo, mlikuwa na mpango.
Yeah.
Nakumbuka kwamba nilikuja uwanjani nikakunywa maji ya AFC Leopards.
Ndio.
Nimeona AFC Leopards ikisema kwamba kuingia uwanjani lazima kuwe na e-ticketing ile online, si eti utakuja ununue ticket pale.
Yeah. Ndio.
Wewe nunua ticket yako, kuja tu scan, tukuruhusu upite, uingie ku watch, utazame mechi.
Yeah, online. Yeah. Yes.
Hizo ni hatua nzuri, ni hatua ambazo zinapatia timu matumaini, mashabiki moyo kwamba tunavyoendelea hivi tutafika, lakini yale maji yalipotea.
Yeah, asante. Yeah.
Tuko na e-ticketing peke yake. Labda kama timu mna mipango gani kuhakikisha kwamba vitu kama hivi mnafanya? Kama ni kuuza maji mnaweza uza maji, kama ni kuuza maziwa mnaweza kuja na brand yenu, maanake AFC Leopards ni brand kubwa sana. Tukiambiwa maziwa ya Ingwe tutakunywa.
Hiyo ni kweli vile unavyosema, because sasa vile tulichukua hii e-ticketing ilikuwa ni kusaidia ile ufujaji wa pesa. Sasa kuhakikisha kwamba kama umelipa hiyo pesa tunahakikisha kwamba inaenda kwa mfuko ya AFC Leopards, na hiyo imetusaidia kabisa kwa upande wa kuzuia pesa kwenda kando. Na utaona ya kwamba kama for example tulikuwa na mechi mbili za kwanza, tulicheza na Gor na tukacheza na Shabana. Total collections ilikuja around 4 point something million.
Million.
Na kwa wakati huo fans walikuwa wanakuja, na kama timu ingekuwa ina perform mzuri na iendelee na huo mwenendo, tungekuwa na pesa ya kutosha kabisa ya kuendelea sasa kuventure kwa vitu sasa kama hiyo ya kutafuta sasa maji ya AFC Leopards, maziwa ya AFC na kuuza. Lakini kwa saa hii timu ina struggle, pesa ndio shida kubwa. Lakini ile kitu tu ningependa kuhimiza ni ya kwamba mashabiki wajue kwa sport, hasa kwa mpira, kuna kushinda na kushindwa.
Na kushindwa.
So hao wawe tu na imani timu itakuwa sawa, na mimi niko na imani. Nilikuwa na timu juzi wakati tulicheza hii friendly na KCB, na timu iko sawa, iko sawa kabisa.
Iko sawa.
Hii Jumamosi tunakutana na Sofapaka
Huko Machakos.
Machakos, na wawe na subira, timu itajikakamua na tutakuwa sawa kabisa.
AFC Leopards ilikuwa imepigwa marufuku ya kusajili wachezaji.
Ndio.
Tukaambiwa kwamba hamtasajili wachezaji, kisha baadaye mkazungumza na FIFA mkaruhusiwa kusajili wachezaji.
Yeah.
Kwa sasa mnaweza mkaruhusu mkasajili wachezaji.
Yeah.
Kulikuwa na shida kwamba wachezaji wanakuja Mnatia kandarasi kisha baadaye wanaondoka bila kulipwa, wanawapeleka kwa FIFA.
Yeah.
Hili mnalishughulikiaje kuhakikisha kwamba hamtarudi hapo tena? Maanake nilikuwa nasema na Shikanda siku nyingine akaniambia, Jeff, tunajaribu sana kwamba tusirudie makosa hayo ili FC Leopards tena ipige marufuku.
Yeah. Shida kubwa ilikuwa ni ya kwamba ilikuwa ni shida ya management ya kiofisi. Na hiyo shida tumeitatua. Tume recruit officials wapya kwa ofisi. Na tena hii mambo ya wachezaji kosa kulipwa ilikuwa tena tu ni shida ya kiofisi. But ile kitu ningependa kuongezea ni ya kwamba hii tena ilikuwa ni matatizo ya kipesa, ya pesa. Because utaona ile shida tulikuwa na shida sana ni wakati tulikuwa na hii COVID. Unajua wakati tulikuwa na COVID, kwa sababu hii timu yetu ni ya community Na hakuna pesa tunapata bila kucheza mpira, hatukuwa na pesa ya kulipa hawa wachezaji.
Community.
Sasa hao ndio walitupeleka FIFA.
FIFA.
Lakini sasa tuko na support ya kutosha. Tuko na wafadhili wa Betika na tena Azam wameanza kutupatia support, wanatupatia kama $20,000 per month. Na hiyo sasa inasaidia team. Na sasa ofisi ambayo iko kwa wakati huu, both NEC na wale secretariat yetu ya ofisi, sasa wanafanya kazi vizuri pamoja. Na sasa hii itakuwa ni shida ambayo tunasema sasa tumeisahau.
Mashabiki wanasubiri sana kila mwaka, wanaona Gor Mahia inaondoka hapa na kwenda kucheza mechi za mashirikisho, Africa Champions League.
Yeah.
Haya yote yanavunja mioyo ya mashabiki. Mara ya mwisho FC Leopards kucheza na Gor Mahia kushinda imekuwa muda mrefu.
Tuliwashinda juzi. Unajua juzi ndio walitushinda, lakini kabla ya wakati tulikuwa tunaenda kufunga ile ligi ya ile msimu uliopita tuliwashinda.
Mliwashinda.
Tuliwashinda.
Kinyume na hayo, wamesubiri sana na wanahisi kwamba kidogo ni kama FC Leopards inabahatisha.
Yeah. Yeah, ni kweli. Yeah. Yeah.
Unaambia nini mashabiki ambao wanakutazama kuhusu timu hii, mipango mlionayo kuhakikisha kwamba hii ni timu ambayo ingawaje yes, hamwezi mkasajili wachezaji kutoka nje wenye pesa ghali, lakini mnaweza mkatoa wachezaji kwenye academy wakaingia kwa timu wakaisaidia?
Yeah. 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 Asante sana kwa hiyo swali. Sasa tuko na mikakati kabisa ya kutosha. Ya kwanza uliona tumeweza ku revamp ile technical bench yetu. Tumeweza kuleta coach sasa kutoka nje. At least tuone kama ataweza kusaidia team kufanya vizuri. Na tuko na imani hiyo kocha ambaye amekuja at least ameanza hata kutufahamisha zile vitengo ambazo inatakana tuweze kuhakikisha kwamba tuna recruit players na tunaleta kwa team, na NEC yetu inashughulikia hiyo jambo. Wanafanya kazi pamoja. Kitu ya pili ni mambo ya resource mobilization. Unajua bila pesa itakuwa ni ngumu sana sisi tena even kurecruit quality players. So hiyo ni area ingine tunataka tuweke bidii, na tena tunashukuru ya kwamba vile Azam ame move in, na kama fans ile kitu tunaomba ndio timu haijafanya vizuri, lakini nawaomba kabisa wasimame na timu. Kwa sababu hii timu tuko nayo ni ya vijana wadogo sana, miaka 19, 20, 21. Na ile shida tumeona juzi, unajua wakati fans wanawapigia makelele, unajua ina affect because ni vijana wadogo, si ati ni watu wamecheza kwa ligi miaka 6. Hapana, hao tu ni vijana very young. So mimi ningependa kuwahimiza mafans wetu wawe na subira. Bado tunahitaji their support. Tunataka wasimame na timu yetu, tunataka wasimame na technical bench, tunataka tena wasimame na our NEC officials, because kwa saa hii wanafanya kazi kwa pamoja, na tukiungana namna hiyo, tukishindwa tushinde au wasimame na timu. Lakini ningependa kuhakikishia kwamba timu iko sawa na tutaweza kutoka kwa hii shida ambayo tuko.
Mguzia suala la makocha. Alikuwepo Aussems akaondoka. Tom Juma ameondoka. Tuko na Trucha ambaye ni ameingia kocha mgeni. Amezungumza, amesema mipango yake, nimemsikiliza sana, nimemfuata kwenye mtandao akizungumza kuhusu mipango yake na FC Leopards.
Ndio.
Labda hili suala la kuondoa makocha, kuingia natoka miezi miwili ashatoka, mwingine ashachukua hapo, ameendelea na mbele, na tunasubiri tuone kidogo kidogo kabla hajashika hatamu zake vizuri za uongozi, anaambiwa tembea na Yesu, mwingine anaingia. Labda Makocha mtafanyaje kuhakikisha kwamba mnampa kocha kandarasi ama mkataba muda mrefu ili kumpa nafasi ya kupanga timu, ili kumpa nafasi yeye kushinda angalau mechi mbili tatu, kumpa motisha ili siku zijazo ajue kwamba hii ni timu ambayo naiongoza, na lazima nishinde ligi, lazima nicheze kombe la mashirikisho, lazima nicheze Champions League Africa.
Yeah. Yeah. Hiyo ni ya muhimu vile unavyosema, na hata najua wewe huwa una watch ligi zingine ambazo si za Kenya, hata kama Premier League, na unaona tu hiyo ndio inakuanga hali ya makochi
Anasimuliwa.
kama kuna matokeo unaenda. Lakini ningeweza kusema ya kwamba Aussems tulikuwa hatuna shida naye, na tena tulikuwa tunamuongezea mkataba, lakini sasa unajua alitupeleka kwa FIFA, na vile alipeleka kwa FIFA akasema mpaka tumlipe ndio amue kama ataendelea. Ndio tukatafuta pesa tukamlipa, lakini bado akakataa.
Akakataa.
Akakataa. So sisi tulimtumua.
Namuona nataka kwenda Shabana.
Ndio niliona nasikia aliweka application yake, lakini sisi tulimtumua na tuliona kwa sababu Tom Juma ndio alikuwa assistant wake, wacha sasa tuendelee na yeye.
Assistant akachukua nafasi.
So unaona na tulikuwa tumekaa na Aussems kwa at least zaidi ya miaka 2, na sasa unaona wakati Tom Juma aliingia kulikuwa kabisa na performance shida ya timu kucheza vizuri na mashabiki wakaanza kupiga makelele, na unajua lazima tena usikize lazima uwasikize.
Yeah. Ulete mwingine tena mwenye wanaona ni kama ni afueni
So ndio sasa tumeleta Trucha na mimi nawaomba wampatie nafasi because ni kocha ambaye yuko na experience ya kutosha.
nafasi,
Tena alikuwa hapa kitambo, lakini tena kulikuwa na shida tena akaondoka, lakini sasa amesema anataka asaidie timu.
akaondoka.
Na hata tu na kitu kingine ningependa kuongezea ni ya kwamba sasa hiyo ni mambo ya coach, na ile kitu tena ningependa kushukuru ni former legends wa AFC Leopards, wale wako Nairobi na wale wako Western. Tumeweza kupata nafasi hao kwenda kuongea na vijana wakina Murila, wakina Muhanji, wakina Niki Kama Lidonde, wamepata nafasi ya kuongea na vijana, wamejaribu kuwa encourage, na tuko na imani na hii ni mazungumzo ambayo sasa itaendelea.
Na vijana.
Wawe wanaongelesha wajua kwamba hii ni AFC Leopards.
Mbali na FC Leopards, tuko na shida lakini ligi zetu haswa ligi za hapa chini zinaumia.
Yeah. Yeah. Ndio.
Ndio maana hata kwenye timu ya taifa Harambee Stars inapocheza haichezi vizuri. Kiungo cha kati hatuna. Uliona mechi kati ya Kenya na Gabon tulipoteza.
Ndio.
Seychelles ndio inakuja usiku wa leo. Sijui unasemaje kuhusu uongozi wa soka nchini Kenya na nini kifanyike kuhakikisha kwamba tunapata grassroots ikiwa strong na kisha baadaye tupate timu ya taifa ikiwa strong. Mwisho wa siku tupate matokeo mazuri.
Yeah.
Lakini kama hatuna wachezaji hapa chini ni kubahatisha tu, basi timu ya taifa tusitarajie sana ifanye vizuri.
Yeah. Yeah. Nakubali kabisa, nakubaliana na maoni yako kabisa. Inaonekana kiwango ya mpira Kenya imeshuka chini. Lakini mi nashukuru kwa sababu naona Nick Mwendwa anajaribu kabisa kuona ya kwamba kiwango cha soka kinaimarika. Our CS wa sports ambapo ni Mwamba, tena naye anaweka bidii, but kitu ambayo inatakana tuweke maanani ni football academies. Tujaribu kuspread hizi football academies kabisa, na kuwe na sponsorship ya kutosha, because hiyo tu ndio njia pekee ambayo tutaweza sasa kukuza mpira kutoka chini mpaka juu. Tusipokuwa na hiyo grassroots nini arrangement ya academies ambayo tuna talent sports, talent from chini alafu tunaikuza, itakuwa ni ngumu sana.
Chini mashinani.
Na ndio nilikwambia sasa, nilianzisha hii foundation na the Elijah Lidonde Foundation, because vile unajua the Western region, Nyanza yote hizo ni ngome za mpira, because hapo kuna Shabana, kuna Gor Mahia, kuna AFC Leopards, timu ambazo ziko na community support.
Yeah.
Na tunataka tujaribu tutumie sasa hawa former legends, wako na skills, tuone nini watafanya kujaribu sasa kukuza mpira, na hata tutafute wafadhili, tujaribu kutengeneza ma academies, so that also to complement ile FKF inafanya na ile serikali inafanya. So hapo umetaja ndio inatakana kuwe na focus kubwa kwa upande wa kwa FKF na serikali na sisi wenyewe stakeholders.
Sisi wenyewe stakeholders.
Yeah.
Unajua FC Leopards, sijui kama mashabiki wanajua ama Wale ambao unafanya kazi nao wanajua kwamba you are a very proper administrator. Hawajua, sijui kama wanaelewa walipata administrator mengine noma sana. Manake kazi ya administration umeifanya kwa muda mrefu na umefanya na serikali na unaelewa mambo yanavyokwenda.
Nimefanya kwa muda mrefu kabisa. Yeah. Ni kweli.
Kupata mbinu zako kusaidia timu ama kupiga hatua kwa timu, utakuwa mwenye mchango mkubwa zaidi, na nakutakia heri sana, uendelee na hii kazi ambayo ulipata mwaka 2022 na kwa sasa unaendelea, tuendelee hivyo, tukuombea upate matokeo mazuri, ndio mashabiki pia wafurahie.
Yeah.
Sasa nataka uangalie ile kamera tukimalizia hivi, naongea na mashabiki sasa wa AFC Leopards, waambie kitu pale, manake wanashangaa huyu Muteshi ni matumaini tu.
Yeah. Yes. Yeah. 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 Asante sana. Kwanza mimi ningependa kushukuru mashabiki wa AFC Leopards. Tunashukuru support ambayo mmepatia timu, na mimi ombi langu ni ya kwamba tunajua timu imekuwa chini, na mimi ombi langu tu ni mjue tuko na timu changa, hiyo ndio timu tuko nayo. Naomba muendelee kujitokeza kwa wingi because tumegundua kwamba ni kama mmesusia kidogo kuja kwa viwanja, but nawaomba tusimame na timu, rudini kwa uwanja. Timu niko na imani itafanya kazi vizuri. The new technical bench ambayo inaongozwa na Trucha, niko na imani wako up to the task. The technical bench iko sawa, NEC yenyewe iko sawa, playing unit iko sawa. So mimi nawaomba muendelee kusimama na timu kwa sababu kwa sports kuna kushindwa na kushindwa, na kitu ya muhimu kujua ni kwamba Premier League ya saa hii si rahisi, si mteremko. So but timu yetu itajikakamua vilivyo. Asante.
Asante sana Bwana Muteshi.
Yeah.
Amekuwa Alex Muteshi, patron wa timu ya AFC Leopards, timu ambayo ni Ingwe Ingwe ama Tera iko na makucha kama chui.
Ichui. Ichui.
Tunawatakia heri sana, mfanikiwe zaidi, na itakuwa ni matumaini makubwa zaidi na imani kuu zaidi kuona timu ya AFC Leopards ikishiriki Champions League ya Afrika na vile vile ikishiriki kombe la mashirikisho.
Asante. Yeah. Yeah.
Tunashukuru sana sana kwa kuja kwako hapa na tukutakie heri tu, manake tusubiri tu, mashabiki wawe na subira.
Yeah. Na mimi nashukuru kwa hii nafasi. Yeah.
Kuna matokeo ni matatu katika mpira wa soka.
Kabisa. Yeah.
Sisemi mambo ni matatu, lakini matokeo ni matatu: kutoka sare, kupoteza au kushinda.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukatoka sare leo na kesho ukashinda kesho kutwa, kesho kutwa ile ingine ukashindwa.
Yeah. Yeah.
Ndio mchezo wa soka, ndio mpira wa miguu.
Kabisa. Yeah.
Mimi ni Jeff Mogire, amekuwa Alex Muteshi. Asante sana kwa kujiunga nami, kuwa na wakati mwema.
Yeah. Asante. Nashukuru.
Tuonane majaliwa wiki ijayo, kuanzia kesho mtakuwa naye Hassan Juma.